Baba, kuna nini kwani? Kuna nini kimetokea?
Ah.
Lika. Nakuona unavyonishangaa kama unanitamani kima.
Ukumbuke kivipi yani? Ile nguo ni dhamana yetu sisi.
Wewe si ulikuwa unaniambia kwamba mnapaga usiku wa manane?
Kwanza hata sitaki kupata mimba kwenye umri mdogo, najitunza zangu.
Wangu. Kweli nimeamini ni mwanamke unayenistahili sana kwenye maisha yangu.
Tunazidi kulisongesha katika tamthilia hii ya Kipesile. Sasa kabla tujaendelea, nipende kuwaambia kwamba hakikisha una subscribe hapo, lakini pia gusa alama ya kengele itakayotokea, ili mradi tu tutakapokuwa tunacheka zetu, basi wewe utakuwa wa kwanza na utakuwa umejiunga na familia hii kubwa ya Movie 255. Utakapo subscribe na kugusa alama ya kengele itakayotokea, basi utatupa sisi nguvu ya kuachia kazi zetu kwa wakati na kwa muda sahihi. Lakini alika na wenzako, like kazi zetu, lakini pia hakikisha unazitazama kazi zetu ili mradi sisi tuweze kupata nguvu ya kuweza kuachia, maana tunapoweza kuandaa hizi kazi nyinyi ndio mashabiki zetu. Kwa hiyo hakikisheni mnafanya hivyo ili mzidi kutupa support kubwa, na ninawapenda sana.
Kuna nini kimetokea?
Tuendelee. Sasa hapo kuna mshindo umeweza kutokea na huo mshindo ni kama kitu kizito kimeweza kutoka juu na kuanguka chini. Sasa wanapoenda kuangalia wote hawaoni, yani yeye na mwanae Halima, huyu mzee pamoja na huyu mwanae Halima hawaoni kitu, yani hakuna kitu ambacho wanakiona. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni magumu sana, lakini tukumbuke kwamba yule baba yake mdogo na Kipesile ameshajichanganya, yani mambo ni makubwa sana. Kimemtokea nini? Hakikisha kwamba unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Na Halima kuna kubwa linaenda kumpata nini hilo, basi hakikisha unaangalia mwanzo mpaka mwisho, usiskip hii video. Sasa baada ya kusikia huo mshindo ambao uliweza kudondoka, na moja kwa moja wakaweza kuangalia kwa pamoja, yani mzee akawa anatafakari ni kitu gani hicho ambacho kimeweza kudondoka, lakini mwisho wa siku yote kwa yote hawakuweza kuona ni hicho kitu ambacho kimeweza kudondoka. Kwa mambo yakawa kama hivyo na wakawa hawana uhakika, lakini kuna kitu hapo kimeweza kuanguka. Sasa ni kitu gani hicho? Mimi na wewe tutajua huko mbele. Huyu mzee ni ana nguvu nyingi sana, kwa hiyo wanajaribu kumjaribu ili mradi tu tukumbuke kwamba yule dogo alisema kwamba alimwambia Uncle Maiti aweze kumuua kutumia bastola, lakini hiyo mbinu naona ikawa ni ngumu sana kuweza kutimia. Sasa yule dogo anaamua kuvaa miili ya wahusika wenyewe ili mradi tu aweze kukamilisha mambo yake. Mzee anasema mwenyewe nilisikia kuna kitu kizito kilidondoka huko, lakini sikioni. Basi mwanae anasema baba, na mimi niliona, nilisikia. Sasa katika maongezi mara akamuona baba yake mdogo na Kipesile anachungulia, akapotea ghafla. Mwamba akawa anazidi kushangaa wai. Sasa tukumbuke huyo Halima bwana naye ana kazi nzito sana. Baada ya kuweza kuachana na Uncle Maiti aliamua kurudi kwa babake. Babake akamuuliza, nini wewe? Umeona nini huko? Basi huyu mzee sasa naye ana kazi nzito sana ya kuweza kuhakikisha kwamba anailinda ile nguo ili mradi yule mtoto asiweze kuchezea akili zao, maana yule mtoto tunaona ni anatumia akili sana kuweza kucheza na akili zao ili mradi tu waweze kuwarudisha kina Kipesile pamoja na mama yake. Tukumbuke kwamba Kipesile kabla hajapotea pamoja na mama yake waliweza kutuma signal kwa wachawi wa kusini. Sasa yule dogo anatokea huko na tunaona kwamba anatikisa kinoma ni kwa sasa hivi. Tunatoka huko tunaruka huko upande wa pili, tunamuona jirani yake na mama yake na Pengo akiwa ameitwa huyu na bibi yake Pengo. Sasa bibi yake Pengo ana wasiwasi kinoma. Hii ni kwa nini ana wasiwasi? Ana wasiwasi kinoma kutokana na mama yake Pengo na Pengo mwenyewe. Kwani Pengo aliweza kurejeshwa nyumbani na yeye, lakini yeye anasema hakuweza kumrejesha. Ni nani aliyevaa uhusika wake na kuweza kumfikisha Pengo? Basi hayo ndo maswali yanayozidi kumpata huyu bibie au bibi yake Pengo. Sasa akawa na maswali mengi na kumuuliza kwamba Pengo anaendelea vizuri, lakini yule jirani tukumbuke alishangaa na akaweza kumuuliza akamwambia kwamba kwani wewe Pengo si ndio ulimleta jana, ushamisi? Akasema akaanza kujingatangata. Sasa tunaona kwamba Huyo bibi alijiunga kwenye uchawi akategemea kwamba kuna chochote ataweza kupata au ataweza kunufaika kwa chochote, lakini hakuweza kupata chochote. Sasa mwisho wa siku mambo yakawa magumu kwake, lakini tunavyomjua Dori sasa, baada ya kupigwa lile kombola na kuweza kutupwa kule katika mto, tunaweza kumuona sasa hapa akiwa ameweza kurudi sasa katika kutembea tembea kwake na Anko Maiti, katika tembea tembea yake akakutana naye, na tunavyojua huyu ni mzee wa mataani mengi. Akasema unaniangalia kama vile unanitamani kimapenzi, mimi ndo yule yule. Sasa Anko Maiti akawa anamwangalia labda aone kuna jeraha sehemu au la, lakini tukumbuke kwamba huyu mwamba ni maiti, yani alifufuliwa na anatakiwa kurudi kule alikotoka. Nani atakaweza kumrudisha kwa sasa hivi? Ni anapitia wakati mgumu. Tukumbuke kwamba kule anadaiwa kiasi cha kodi, yani wao familia yao nzima wanadaiwa kiasi cha kodi ambacho ni kikubwa sana kuweza kukirudisha. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni magumu sana kwao, na hatimaye sasa wakawa wanapanga mikakati. Akasema Anko Maiti, mbona unanitazama kama vile unanitaka? Basi utani ni mwingi pale, lakini Anko Maiti akasema mimi nitegemea utakuwa na majeraha yote ama la, lakini nakuona uko fiti kabisa kalikiti na mambo yanakuwa mulwa kabisa. Sasa baada ya utani mwingi na maongezi mengi sana, Anko Maiti ya alichokuwa anajadili na kumwambia kwamba itabidi sasa turudi kule kwa yule bibi, ili mradi yani bibi yake na yule dogo ambaye tunaona kwamba amesharudi kwa mama yake, yani namzungumzia Pengo hapa. Sasa akawa wanapanga mikakati kwamba aweze kurudi, lakini huyu Dori kama kawaida yeye na masiala yake. Sasa tukirudi kwa huyu Anko Maiti bado anapitia wakati mgumu kwa sasa, lakini tunatoka huko sasa tunarusha upande wa pili huko, tunamuona huyu baba kimdogo na KIPESILE. Yani anayoyapitia kwa sasa ni magumu. Yule dogo ameshaweza kumvaa katika mwili wake, yani roho ya yule dogo imemvaa huyo. Kwa anachokifanya sio yeye, lakini tukumbuke kama yule mzee naye ameshaweza kumshtukia huyu mwamba. Hapa amemsimamisha mzee akamwambia nataka kuongea na wewe, na akamwambia nimeshabadilisha maamuzi na nataka ile nguo kwamba iweze kurudi kwangu. Yani nataka ile nguo kwamba iweze kurudi kwangu na hatimaye na wakina KIPESILE waweze kurudi kwangu. Sitaki kuzunguka sana. Nimekaa na mashangazi na familia yangu, nataka wakina KIPESILE waweze kurudi. Mzee bwana ni anadharau kinoma, lakini dharau zote zinatokana na kwamba hivi vyote ameshavipitia na akawa anaona kama huyu ni anampigia kelele tu, kwa sababu tukumbuke kwamba huyu mzee alimuita mara ya kwanza na akamuoja akamwambia kwamba niwarudishe wakina KIPESILE katika maisha yao au ni waache waendelee kuwa katika maisha yao ya kawaida kama alivyokuwa mwanzo. Huyu baba yake mdogo na KIPESILE alikubali, lakini sasa hivi anachokifanya ni kwamba ile roho baada ya kuweza kumwingia anaweza kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Yani kila ambacho anakiongea ni kitu ambacho hakitoki ndani yake, kama tunavyoweza kumuona. Anaongea vitu ambavyo yani hata mtu yeyote ukifikiria kiautomatiki unaweza kujua kwamba huyo sio yeye, ni kuna akili ambayo inamuendesha. Kwa yule dogo bwana ameamua kumuendesha. Sasa dogo naye ashaanza kujishtukia, huyu mzee mbona kama vile ananifokea hivi, why? Ameshaanza kushtuka nini? Umeona? Kwaona mambo yakawa kama hivyo, mambo yakawa kama hivyo, na huyo babake mdogo wa KIPESILE mambo anayopitia kwa sasa ni magumu. Yule dogo anatumia sura zao kuweza kuwakabili hawa watu, lakini mzee akasema mimi na tushamalizana, wale watu siwezi kuwarudisha. Kwa hiyo kama una lolote la kuweza kuniambia basi wewe niambie, na ile nguo mimi sasa nilipoiweka, kwa hiyo sina muda wa kuitafuta. Mwamba alimaindi kinoma ni akaanza kumkaripia akasema ushaisahau, itabidi hiyo nguo tu nipe, na hiyo nguo ukishanipa nadhani sitakuacha hivi hivi, kama tunavyojua siku zote mkono mtupu waga haulambwi. Kwa akawa anamshawishi ili mradi aweze kuirudisha ile nguo, lakini hii sio akili yake, maana huyu mwamba ni mzee wa maamuzi kinoma. Sasa hapa akili inayomtawala ni akili yenye nguvu za kishetani, yani nguvu za kiuchawi ambazo ni ngumu sana kuweza kuzipita kama hauna nguvu ya kiroho. Kwa hiyo mwamba alikuwa anapitia wakati mgumu kinoma sana kwa sasa hivi, yani roho inayomtawala, roho ambayo iko ndani yake ni ngumu kinoma. Sasa tunatoka huko tunarudi upande wa pili, wa jamaa wakawa wameshafika kwa huyo bibi yake Pengo. Baada ya kufika akawa anamwomba makazi aweze kukaa siku mbili tatu ili wale wakuu wao watakapokuja basi mambo yatakuwa sawa. Lakini akiwa anaomba hapo mambo bado yakawa ni magumu sana kuweza kurekebishika, yani kuweza kurudi hapo. Huyu bibi akawa anagoma kinoma, akasema aisee, mimi naona mmeshakuja na mabegi yenu kabisa, mimi sitaki mtu arudi yoyote hapa, maana hao wakuu wenu mnaoita wakuu mimi washanidhulumu karibia 700,000 zangu. Waliniambia nikiingia kwenye hiki chama nitakuwa nalipwa kila mwisho wa mwezi. Kwa mambo yamekuwa ni tofauti, na kama tunavyoona mambo yamekuwa ni magumu kinoma. Sasa huyu bibi anachokipitia kwa sasa baada ya kuweza kudanganywa na hela zake zikawa zimeshaenda kama hivyo. Sasa wakaachwa nje hapo, akaambiwa walale hapo hapo kwenye baridi. Sasa huyu Doli bwana, tukumbuke ana kijumba cha urithi, na hicho kijumba cha urithi ndicho kinachomsaidia kwa sasa hivi. Sasa huyu mwenzake bwana ni anapitia wakati mgumu sana, yani Uncle Maiti anapitia wakati mgumu. Basi Doli akawa anaangalia yule mzee baada ya kuondoka, akamwambia sasa tunafanyaje hapa? Uncle Maiti akawa anambembeleza akasema sasa hapa mimi mwenyewe sielewi, maana kama wewe una kibanda hicho cha urithi tu tukalale wote. Akasema wewe nakujua, sijakusahau hata kidogo, yani nakulimemba vizuri wewe tabia zako nazijua. Kwanza mimi najitunza, yani mimi ni binti mdogo ninayejitunza. Sasa Doli kweli ni binti mdogo anayejitunza? Mambo yanakuwa ni mazuri sana katika hii tamthilia. Nikupende kuambia tu kwamba full movie utaipata katika channel ya ADL Master, lakini pia hakikisha una subscribe hapa hapa ili uweze kupata updates na notification molua movie itakapotoka uweze kwenda kuiangalia full katika channel ya ADL Master. Hii ni Movie 255 ukiwa na storyteller wako Elim Safi. Sasa tuendelee. Huyu Halima akiwa anazidi kushawishiwa na huyu mwamba, lakini akawa kama vile ashaanza kumshtukia na kuweza kuona kama huyu sio Uncle Maiti mwenyewe. Yaani dogo ameshavaa uhusika. Ukimwangalia hapo unaweza kuona ni Uncle Maiti kwa macho ya nyama, lakini kwa macho ya rohoni huyu ni yule dogo. Yule dogo ambaye ametokea kule kusini amevaa uhusika na kuweza kwenda kumlagai sasa huyu bibie Halima. Sasa Halima bwana akawa ashamshtukia, lakini akawa anajionyesha kwamba yuko pamoja naye. Basi mwisho wa siku akamwambia kama ndo hivyo unavyotaka mambo yaweze kuwa, lakini kuweza kurudisha kina Kipesile na mama yake ili iweje kwamba kwenye ndoa yangu waje wafanye nini? Yani akawa ana shida nao tena kwa sababu wao wameshaenda huko, na akasema hebu nisubiri hapa nakuja. Kama ndivyo unavyotaka hivyo, hiyo nguo nikaitafute, maana alimpa jukumu la kwenda kuitafuta ile nguo. Ile nguo ndo funguo, yani ikipatikana tu, na kama Halima ataweza kuitoa ile nguo kwa huyu ambaye kwa sasa anamuona kama ni Uncle Maiti, wakati ni yule dogo ambaye amejibadilisha na kuweza kuchukua muonekano wa Uncle Maiti. Sasa kama atachukua jukumu la kuweza kumpatia hiyo nguo, basi atakuwa amefeli pakubwa na hatimaye ataweza kurudisha wakina Kipesile, na Kipesile watakuja kwa kasi ya hali ya juu, kwa mambo yatakuwa ni magumu kinoma yani. Kwa hiyo maswali ni mengi. Je, hiyo nguo atampatia huyu Uncle Maiti ambaye amevaa uhusika, yani yule dogo amevaa uhusika wa Uncle Maiti, na hiyo nguo akishaipata basi moja kwa moja hata Halima naye atakuwa katika hatari mbaya sana ya kuweza kuhakikisha kwamba aidha wanaweza kumpunguzia adhabu wakamuingiza katika chama chao cha kichawi ama la. Lakini mambo yanazidi kuwa mazuri. Je, Uncle Maiti ataweza kumsaidia ama la? Ujue siku zote unaweza kuwa na marafiki ambao ni wajinga wajinga sana, hawakusapoti, wanafiki wa ovyo ovyo, lakini ukapata marafiki mmoja tu ambaye anajua kitu gani unachokifanya. Kwa huyo rafiki bwana, wewe jaribu kusimama naye, jaribu kustay naye, Watu wanaanza kukuona mjinga kwa sasa hivi unachokifanya, lakini wewe stay katika kitu chako ambacho unakiamini kwamba hicho kitu ni kizuri. Nipende kuambia tukutane tena next time. Niachie maoni katika comment. Umeonaje kazi hii? Bye.